Mwezi wa Muharram ndio mwezi ambaye Mtume Muhammad sallam alihama Maka kwenda Madina. Lakini kwa ufupi ni kwamba Mtume Muhammad sallam aliporudi kutoka Isra al-Mi'raj ameshapewa swala tano. Makuraish walizidisha uadui wao dhidi ya Uislamu na Waislamu, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa imefika wakati wa nyinyi kuondoka Makka kwenda Madina. Ondokeni, hawa watu wana nia mbaya hawa. Na Mtume alikuwa ameshaandika mikataba na watu wa Madina kwamba ataishi na wao kwa amani na watafanya ibada yao bila kuingiliwa na watafanya biashara ya halali, hakuna mtu atamuingilia mwenzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, nyinyi mwanzo ondokeni, ondokeni mwanzo. Wakaondoka wote. Kwa ufupi, kuna mambo mengi walipitia baadhi ya masahaba, hatuna nafasi ya kuelezea. Akaondoka Saidina Umar, akaondoka Hamza bin Ibn Abdul Muttalib, wakaondoka kina masahaba kama Mus'ab bin Umair na kina Abdullah bin Jahash na wengineo wengi waliondoka. Wakabaki watu watatu katika mji wa Makka. Alibaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq na familia yake na Saidina Ali. Umewahi kuona wapi kiongozi kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yaani leo nchi nitaka kupinduliwa au kiongozi anataka kuuawa, mfano ni mfalme wa nchi au rais wa nchi, eti anawaambia raia wake, ondokeni nyinyi mwanzo, mimi nitaondoka mwisho. Umewahi kuona wapi duniani leo? Bali inapotaka kutokea mapinduzi katika nchi fulani, kiongozi wa nchi ndo ambaye italetwa helikopta na ndege, atasafirishwa huyo, wala hajali huku nyuma raia wake watauawa, damu yao itamwagika, mali yao itapotea, itaibiwa. Yeye anaangalia maisha yake. Lakini muangalie Mtume. Mtume anawaambia ondokeni nyinyi mwanzo, mimi nitaondoka mwisho. Maisha yenu ni bora kwangu mimi kuliko jambo lingine lolote hapa duniani. Na ndio wakati walipoona Mtume yuko Madina na masahaba wengi wameshaondoka, wakaitisha mkutano Makuraish katika bunge ya kwanza duniani. Hii ndo bunge ya kwanza duniani, parliament ya kwanza duniani. Hii bunge kazi yake inakuja kumjadili huyu Muhammad, tumfanye nini? Makosa yake nini huyu Muhammad? Makosa yake kwa nini anawaambia watu waabudu Mungu mmoja? Makosa yake nini huyu Muhammad? Makosa yake ni kwamba kwa nini anasema dini mbele ya Mungu ni moja tu, naye ni Uislamu. Makosa yake nini huyu Muhammad? Makosa yake ni kwamba anasema watu wote ni sawa mbele ya Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume sallam anasema la fadla ala al-arabi lilajami wala al-ajami lilarabi illa bittaqwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hii ni rangi tu, si chochote si lolote hii. Mbele ya Mungu yule ambaye ni mchaji Mungu, huyo ndo ambaye yuko juu kuliko watu wote. Hii ndo makosa yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi walikusanyika Makuraish kuanzia asubuhi, wakahudhuria wale masanadidi Quraish wote wakiongozwa na Abu Sufyan na Abu Jahl na Abu Lahab na Mughira bin Shu'ba na Ubay bin Khalaf. Na miongoni mwa watu waliohudhuria katika hii bunge, kama anavyoelezea Ibn Hisham katika sira yake, ni Iblis laanatullah alayhi. Alikuja kwa mfano wa binadamu, amevaa joho kubwa, ana kilemba kikubwa. Ndo mara ya kwanza watu wa Makka wanamuona mtu kama huyo, hawajawahi kumuona. Wakamuuliza, wewe ni nani wewe? Akasema, mimi ni shekhe kutoka Najd. Najd ni mji mmojawapo kule Saudi Arabia. Ehe, umekuja kufanya nini hapa? Akasema, nimepata habari mnataka kumjadili Bwana Muhammad na mimi niko pamoja nanyi. Ndo bunge ilipoanza ikatoka rai ya kwanza kwamba huyu Muhammad tumtie jela, huyu afungwe jela maisha, asitoke huku. Iblis akasimama akawaambia, jamani, mkimtia jela huyu watu wake watakuja kuwaletea fujo hapa, itakuwa ni matatizo. Hiyo si rai ya sawa. Ikatoka rai ya pili, huyu bwana tumhamishe katika nchi nyingine, asirudi hapa tena, tumfukuze hapa. Iblis akawaambia, mkimfukuza hiyo nchi ambayo atakwenda au mji ambaye atakayekwenda, Huyu atakwenda kuwabadilisha watu na maneno yake matamu, kisha hawa watu watakuja kuwapindua hapa. Hii si rai ya sawa hii. Ndio Abu Jahal, Firaun hadhihi al-umma, akasimama akasema, mimi niko na rai. Mnaonaje katika makabila ya Kikuraish, kabila 11, kila kabila itoe kijana mmoja barobaro, shupavu, mwenye nguvu, na kila kijana apewe panga iliyokuwa na sumu ndani yake. Hawa vijana 11 wote waende wamdunge Muhammad kwa pamoja, isijulikani ni kabila gani katika Makureish walimuua Muhammad. Hata baadaye Waislamu wakaja kuifanyia hiyo kabila uadui. Iblis laanatullah alayhi alipiga meza na akasema, hadha huwa rai, hii ndo rai sasa hivi. Hii kama tunatafuta rai ya kufanya huyu bwana auawe, tutamuua saa ngapi sasa? Wakakubaliana tutamuua saa 8 za usiku anapotoka nyumbani kwake kwenda kwenye Alkaaba kuswali swala ya tahajjud, kwa sababu tukimuua mchana mbele ya watu itakuwa ni idhara, siri yetu itajulikana. Kwa hivyo saa 8 za usiku wanatujua vizuri sana ndugu zangu, wanajua kila